Sana katika ibada ya siku ya leo.
Amen.
Ukaweza kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Na yeye ni Mungu mwenye uweza na mamlaka.
Amen.
Na yeye ni Mungu mwenye aliweka agano lake.
Amen.
Ama ahadi yake tangu kizazi na kizazi mpaka na milele na milele.
Amen.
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 Na ile agano Mungu ameweka haliwezi kuvunjwa na mtu yeyote.
Amen.
Anasema atalifua neno lake anaolizungumza na watumishi wake ili akapate kulitenda.
Amen.
Ama akapate kulitimiza, likapate kufanya kazi yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama alisema atakubariki, hilo neno atalifuata akapate kulihakikisha.
Amen.
Au akapate kupokea zile baraka. Kama alisema atakuokoa, atahakikisha na kwamba amekwisha kulipenda neno akapata kuokoa maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen. Amen.
So Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu.
Amen.
Na ni Mungu aliye mwadilifu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo anatafuta wale watu walio waaminifu.
Amen.
Wale watu waadilifu wanaomtafuta kwa bidii, wale wanaomtafuta kwa mioyo yao yote.
Amen.
Yesu anasema hao ndio watakaomuona. Bwana asifiwe sifa.
Amen. Amen.
So unapotia bidii kumtafuta Mungu, hakika yake mahali pale atakuonekana katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Atakuwa msaada katika maisha yako na atakuwa kimbilio lako na atakuwa ngome lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Ndipo Daudi akasema watu wa dunia wanajigamba kwa vitu za ulimwengu. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Wanataja magari, wanataja farasi, wanataja maskari, wanataja silaha za vita.
Amen.
Lakini sisi tunalitaja jina lake Mwenyezi Mungu. Hivyo tumeinuka na kuangaza na kutangaza matendo yake makubwa. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Lakini wale waliotaja mambo ya dunia, wakataja farasi, wakataja ng'ombe, wakataja kondoo, wakataja zile ibada za giza, wakawa na hali ya kuinama na wakawa na hali ya kuanguka. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Hawakuinuka wala hawakuendelea katika maisha yao, bali katika uovu wao mahali pale Mungu aliwaangamiza.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Lakini wale waliolitaja jina lake Mwenyezi Mungu, maana yake jina la Mungu liko na uwezo na mamlaka. Maandiko yanasema au Jehova aliwaokoa na akawaponya.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Akawasimamisha na akawathibitisha na akatembea pamoja na wao.
Amen.
Na akawafanya kuwa watoto wake wa kike na wa kiume. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Akawapa uwezo na nguvu ya kuwa warithi katika ufalme wake. Haleluya.
Amen.
Akawaombea watarithi baraka zake tangu sasa na hata milele na milele. Haleluya.
Amen.
Hapa duniani watakuwa na hali ya kurithi 100 juu ya 100. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Hapo watalipwa 100 juu ya 100, na baada ya mahala pa hapa duniani, kule mbinguni wataenda kurithi uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
So kuna jambo zuri Mungu ameandaa mbele yako ambao ni uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Tunapofanya kazi yetu hapa duniani na kumtumikia Bwana, tunakuwa na lengo moja ya kutafuta kurithi ule uzima wa milele. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Maana ndio maisha tumeingiwa baada ya maisha hapa duniani.
Ndio.
Maisha ya duniani inafika mwisho, inaisha. Vitu vya dunia mahali pale za kuondokea. Haleluya.
Amen.
Dunia mahali pale itaondoka, itafika mwisho. Vitu vya dunia mahali pale itafika mwisho.
Ndio.
Lakini neno lake Mwenyezi Mungu litasimama milele na milele. Bwana asifiwe sifa.
Amen. Amen.
Halitakuwa na hali ya kuisha wala kuondolewa. Maana ndio hadi mahali pale mwanadamu amekuwa na hali ya kuahidiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema kwenye Yohana 1 mstari wa 11 na 12 mahali pale, Yesu alikuja kwa wale wake, lakini wale wake hawakumpokea.
Amen. Amen.
Bali wale walimpokea aliwapa uwezo wa kuwa wana katika ufalme wake. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Akawapa uwezo wa kurithi katika baraka zake.
Amen.
Akawapa uwezo wa kurithi katika mali yake.
Amen.
Yesu akawapa uwezo wa kurithi katika uzima wake wa milele. Bwana asifiwe sifa.
Amen. Amen.
Maanake wamekwisha kufanyika kuwa wana, wamekwisha kutakasika, wamekwisha kusamehewa, wamekwisha kukombolewa na kufunguliwa kwa dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen. Amen.
Dhambi ya ulimwengu mahali pale Yesu alipokuwa mahali pale msalabani, akaikosesha nguvu, ila mahali pale akawapa haki ya kuwa wana katika ufalme wake.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Na sio wale wana waliozaliwa katika mwili na damu, bali ni wana waliozaliwa katika uwezo na mamlaka ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Yesu akazungumza na wanafunzi wake Akawa na hali ya kuambia yale maneno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akawaambia pale mwanzo kulikuwa na neno, na ile neno ilikuwa ni kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ile neno yenyewe ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Na akawaambia hakuna chochote kilichofanyika pasipokuwa na ile neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake neno alikuwa ni Mungu mwenyewe, na ndani ile neno kulikuwa na nuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndani ya nuru kulikuweko na uzima ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hakuna chochote kilichofanyika pasipo kwa ile neno.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Alibidi mahali pale akataja neno lake, akafanya mbingu na akafanya dunia, akafanya vyote vinavyoonekana katika dunia, katika mbingu.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa mstari wa 12 wa 11 akasema alikuja kwa wale wake, lakini wale wake hawakumpokea.
Ndio. Yes.
Wale waliompokea akawafanya wana katika ufalme wake. Bwana apewe sifa. Ni wale wana waliozaliwa katika mwili, katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wale walisamehewa dhambi wakatakasishwa kwa damu ya Yesu Kristo, wakawa na hali ya kufutiwa makosa yao, wakapewa haki ya kurithi katika uzima wa milele.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakapewa uzima wa milele katika pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. Na ndiposa akawaambia wanafunzi wake baada ya kufa kwake atakuwa na kurudi kule mbinguni kwa baba yake, na hapo ndipo anapokaa pamoja na baba yake, anakaa mkono wake wa kuume.
Amen. Yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo ndipo atakapotokea kwa hukumu wale wazima na wale wafu. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ili mahali pale akawaridhishe mema wale wampendao, wale mahali pale walimpenda tangia asili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale walikaa katika sheria zake, katika njia zake, wale walifanya kazi yake katika matendo yake bila kuwa na kufika mwisho na bila kuwa na kukaidi.
Amen. Ndio.
Akasema ataenda kuwaridhisha mema yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na siku ya leo mahali pale vile Isaia alivyosema, waambieni wenye haki ama wenye utakatifu kwao kutakuwa heri, maanake watakula matunda ya matendo yao.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale wenye haki, Isaia akawaambia, waambieni kwa kutakuwa heri, kutakuwa na kufaulu, kutakuwa na kufanikiwa, maanake watasimbishwa matunda ya matendo yao.
Amen. Amen.
Katika kitabu cha Isaia 3 na mstari wa 10,
Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, maana watakula matunda ya matendo yao.
Ole wake mtu mbaya,
Ole wake yule mtu mwovu, shari itakuwa kwake,
shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake.
kwa maana atapewa ijara ya mikono yake.
Amen.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wenye heri utakuwa heri kwa wenye haki. Haleluya.
Amen.
Maanake watasimbishwa kwa mema ya matendo yao, watasimbishwa kwa mema ya baraka ya Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Mungu mahali pale atawacha kapata kuhangaika wala kuteseka wala kusumbuka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Neno likasema atawasimbisha kwa mema yake, atawasimbisha kwa baraka zake.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Atawapa chakula wakati wako na njaa, wakati wako na kiu mahali pale atawanyesha na maji ya baraka.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wale watakuwa wameachwa mahali pale atakuwa ni Mungu wao, atawafariji na atawatia nguvu kwa wema wake na fadhili zake.
Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapoenda kuomba siku ya leo, katika maombi ya siku ya leo, ninaomba Jehova akufanye kuwa Bwana katika ufalme wake.
Ndio.
Bwana apewe sifa. Ili akupe uwezo wa kurithi na akupe uwezo wa kumiliki katika mamlaka yake, ama katika baraka zake na katika ufalme wake, katika utajiri wake na katika madhabahu yake matakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ukapate kuwa na haki ya kumiliki katika baraka za kanisa lake takatifu, wakati unaomtumikia Jehova katika nyumba lake takatifu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati unapoliombea kanisa la Bwana na kuombea taifa letu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu akupe uwezo wa kumiliki na kurithi katika madhabahu yake, ili ukapate kupokea baraka zake ambazo ni baraka za kudumu milele na milele, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akuondolee mahangaiko, Mungu akuondolee mateseko.
Amen.
Mungu akapate kuondoa njaa katika anga yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akapate kuondoa kila tauni na akapate kuondoa kila magonjwa. Jehova akaondoe vita zote katika maisha yako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akapate kuachilia kina, akapate kuachilia amani. Jehova akapate kuachilia ushindi katika maisha yako.
Amen. Amen.
Ukapate kuwa na kuinuka na kunena na kuangaza.
Amen.
Ukapate kuendelea siku zote za maisha yako.
Amen.
Usije mahali pale ukafika mwisho tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu akapate kuwa mwanzo wa maisha yako. Mungu akapate kuwa mwanzo wa baraka zako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali pale ulikuwa umekosa matumaini, manake baraka za Bwana zimekawia. Mungu akapate kuonekana mahali pale akiachilia baraka zake.
Ndio. Amen.
Manake ametuambia ngano lake ni ya milele na milele. Na ile angano Mungu aliweka na wewe mahali pale halitavunjwa na mtu yeyote.
Amen. Amen.
Kama alisema mahali pale akikuokoa atakubariki, lazima atakubariki.
Amen.
Nitakuombea siku leo mahali pale ukapata kupokea baraka za Bwana.
Amen.
Maanake umedumu katika wokovu wa Jehova. Bwana apewe sifa.
Amen.
Umetembea katika haki yake na umetembea katika Njia zake, umetembea katika mwongozo wake na katika haki yake, naye Bwana akuridhishe baraka zake siku ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Jehova akuridhishe haki yake siku ya leo.
Amen.
Mungu mahali pale akapate kwa ajili ya amani katika moyoni mwako, hata katika nyumba lako mahali pale ukapate kupokea amani, ukapate kuwa na ushindi katika maombi yako.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lolote mahali pale umekuwa ukimwomba Jehova akapate kwa ajili ya ushindi, maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Katika neno la siku ya leo linapoenda kutia msingi katika maombi ya siku ya leo, linaanza kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo 17 mistari 5 peke yake, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari mahali pale wa 8, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitabu ni cha Mwanzo ama Genesis kifungu cha 17 na mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 8 mahali pale. Haleluya.
Amen.
Mungu anapozungumza na mtumishi wake Ibrahimu, Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Maanake Ibrahimu alikuwa ni rafiki wake Mwenyezi Mungu katika uaminifu wake na katika uadilifu wake.
Amen.
Mungu amemhesabia Ibrahimu kuwa mwenye haki.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Akamwita rafiki wake, maanake alitembea katika njia zake.
Amen.
Maanake Ibrahimu alipale alidumisha haki ya Bwana. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Hakuna mahali Ibrahimu alipale alikaidi sauti ya Mungu.
Amen.
Alitembea katika sauti ya Mungu na akatenda mapenzi ya Mungu.
Amen.
Naye Mungu mahali pale akamwita mwenye haki. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Mungu mahali pale akamwita rafiki yake. Na ndivyo Mungu mahali pale anaenda kuweka siku ya leo.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kuita mtumwa katika ufalme wake, bali atakufanya kuwa rafiki yake.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Atakufanya kuwa mwenye haki katika maishani mwako. Haleluya.
Amen.
Ili akapata kuaminia baraka zake na utajiri wake, kama vile tunasikia mahali pale anaenda kumwaminia mtumishi wake Ibrahimu.
Amen. Amen.
Maanake alipata haki na akapata fadhili machoni pa Jehova kwa ajili ya kutembea katika uadilifu na katika uaminifu.
Amen. Amen. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawa mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe,
Yeah. Mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawa mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ibrahimu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Mungu akamwambia Ibrahimu akasema, mimi agano langu nimefanya na wewe, nawe utakuwa baba wa mataifa,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
na jina lako hautaitwa tena Abrahamu,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
maana nimekuweka ukawa baba wa mataifa.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana,
Nitakufanya ukawe na uzao mwingi,
nami nitakufanya kuwa mataifa,
nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe,
Agano langu nitalifanya imara kati yangu na wewe, uzao wako baada yako, na vizazi vyao, hata agano la milele.
na uzao wako baada yako, na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao baada yako.
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni,
Nami nitakupa wewe na uzao ulio baada yako nchi unayokalia, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mungu anamwambia Ibrahimu ataweka agano lake la milele kati yake na yeye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba mahali pale atambariki pamoja na watoto wake na kizazi chake. Haleluya. Na zile baraka zitakuwa ni baraka za milele na milele.
Amen. Amen.
Zile baraka zikatakatika kwao tangu sasa na hata milele na milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake litakuwa ni agano la kudumu.
Amen.
Akamwambia Ibrahimu mtumishi wake atakapokwenda mbele zake kwa kufuata mwongozo wake na kufuata sheria zake.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Bila kwenda kushoto na bila kwenda kulia. Na hivyo ndivyo Mungu alivyomwambia Joshua mtumishi wake atakapotembea katika sheria zake, katika agano lake, bila kugeuka kule kushoto na kule kulia.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mungu ataenda kumfanya akapate kunawiri na kuongezeka na kupanuka na kuendelea.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Atakuwa na uwezo wa kumiliki katika baraka za Bwana katika nchi Ile Mungu aliyokuwa ameingia watoto wake Israeli.
Ndio. Yes. Amen.
Ya kwamba mahali pale atawapandisha katika nchi ya Kanaani, nchi iliyo na maziwa na iliyo na asali na baraka.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili akapate kuwaridhisha zikapate kuwa ni baraka za milele na milele.
Ndio.
Sasa Mungu akaambia Joshua, akienda mbele zangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiwa kushika sheria zangu na maagizo yangu Musa mtumishi wangu aliyokuagiza, bila kuenda kushoto na kulia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nitakubariki, nitakupa ukapate kumiliki na ukapate kunawiri, ukapate kustawi na ukapate kuendelea popote uendako.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapata kuwa na mtu yeyote mahali pale atakaye mbele yako kupinga ama kuzuilia ama kukatisha baraka zako.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari.
Ndio.
Na hivyo ndivyo amezungumza na Ibrahimu akamwambia, akienda katika mwongozo wake, katika kushika sheria zake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naye mahali pale atakuwa ni Mungu wake. Haleluya.
Amen.
Na atambariki milele na hata milele, na vizazi na vizazi vitabarikiwa kwa ajili yake.
Amen.
Akamwambia atamfanya kuwa baba mataifa.
Amen.
Atakuwa Mungu, atakuwa baba wa watoto wengi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wafalme wataenda kutoka kwake. Haleluya.
Amen.
Baraka mahali pale zitaenda kuitanishwa na nyumba la Ibrahimu.
Amen.
Maanake Ibrahimu mahali pale alitembea katika mwongozo wa Bwana.
Ndio.
Maanake alitembea katika sheria za Bwana.
Amen.
Alitembea katika njia za Bwana.
Ndio.
Aliyashika maagizo ya Bwana tangu sasa na hata milele milele.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaposhika maagizo la Bwana na kutembea katika mwongozo wa Bwana, ama katika sheria za Bwana vile Bwana anavyokuelekeza.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Naye Bwana ameahidi mahali pale atakuachilia milele.
Ndio.
Ameahidi mahali pale atakubariki milele na hata milele.
Ndio.
Ataenda kuondoa magonjwa katika nyumba lako.
Amen.
Ataenda kuondoa laana katika nyumba lako.
Ndio.
Mungu ataenda kuondoa masumbuko na umaskini hata fedheha. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ili akapata kufanya kwamba ita baraka kwa mataifa. Haleluya.
Amen.
Maanake yeye ni Mungu na hakuna aliye kama yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia, ninafanya agano ili nawe utakuwa baba mataifa mengi.
Amen.
Tangu sasa utaitwa tena Abrahamu, bali utaitwa Ibrahimu, maana nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi.
Amen. Yes.
Nimekufanya uwe na wazao wengi sana, kwako nitazusha mataifa mengi na wafalme.
Ndio.
Nitalithibitisha agano langu nawe, wazao wako na vizazi vyao vyote milele.
Amen.
Tena nitakuwa Mungu wako na Mungu wa wazao wako milele.
Amen.
Nitakupa wewe na wazao wako nchi hii ambapo unaishi na kama mgeni, yaani nchi yote ya Kanaani iwe mali yako yenu milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia mahali pale Ibrahimu, manake umelishika agano langu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na umetembea katika mwongozo wangu na katika sheria zangu.
Ndio.
Nami nitakuwa ni Mungu wenu tangu sasa na hata milele na milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitawaridhisha watoto wako na watoto watoto wako nchi unayokalia, ambao ni nchi ya Kanaani yenye ilikuwa na maziwa na asali.
Ndio. Yes.
Nchi mahali pale ilikuwa na utajiri, ilikuwa na mali ya baraka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia Ibrahimu mahali pale, nitakuridhisha ile nchi.
Amen.
Nitakupa wewe na watoto wako na wazao watoto wako.
Amen.
Kizazi na kizazi hata milele na milele.
Amen.
Kwa hivyo zile baraka mahali pale hazitakatika milele na milele.
Amen.
Ile angano mahali pale haitakatika milele na milele.
Amen.
Itakuwa ni angano ya milele na milele.
Amen.
Haleluya. Ya kwamba mahali pale Mungu atakuwa ni Mungu wetu.
Amen.
Mungu atakuwa ni baba yetu milele na hata milele.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Wakati Mungu atakuwa baba yetu milele na milele, ametupa uwezo wa kumiliki katika miliki zake.
Amen.
Ama kumiliki katika baraka zake tangu sasa na hata milele na milele.
Amen.
Hiyo ndio maombi yangu siku ya leo.
Amen.
Mungu atupe neema na kibali chake. Haleluya.
Amen.
Mungu atuwezeshe mahali pale kutembea katika sheria zake.
Amen.
Atuwezeshe kushika maangano yake na mausia yake.
Amen.
Mungu atuwezeshe mahali pale kutembea katika neno lake takatifu.
Amen.
Tukapate kumtumisha takatifu katika maishani mwetu.
Amen.
Ili akabaki kuitwa baba yetu na Mungu wetu.
Amen.
Maanake atakapobaki kuitwa Jehova Mungu wetu katika maishani mwetu, hakika tutakuwa na baraka za milele.
Ndio. Amen.
Hakika tutakuwa na uponyaji wa milele.
Amen.
Hakika tutakuwa na uzima wa milele.
Amen.
Hakika tutakuwa na afya katika miilini mwetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mikono yetu mahali pale itaenda kushika baraka.
Amen.
Mikono yetu mahali pale itakuwa na uwezo wa kutengeneza fedha.
Amen.
Itakuwa na uwezo wa kutengeneza utajiri.
Amen.
Mikono yetu mahali pale itakuwa na uwezo wa kumiliki.
Amen.
Na ni katika miliki zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akapate kuondoa kila vikwazo na kila vingamizi.
Amen.
Akapate kuondoa roho zote za kutenda dhambi ndani yetu.
Amen.
Ili tukapate kutembea katika utakatifu wake.
Amen.
Tukapate kutembea katika mwongozo wake.
Amen.
Tukapate kutembea katika neema yake.
Amen.
Tukapate kutembea katika fadhili zake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akapate kuweka agano la milele Kati yenu na yeye, ambayo mahali pale hatatuachilia hata kamwe.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hivyo ndivyo alivyomwambia Ibrahimu mtumishi wake, na hivyo akaambia Isaka na akaambia Yakobo, akamwambia atakuwa Mungu wake milele na milele, wala mahali pale hatamwachilia na hatampungukia.
Amen. Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Ndiposa katika kitabu cha Isaia 43 mstari wa kwanza mpaka mstari mahali pale wake wa tano ama wa nne, Mungu anazungumza na mtumishi wake Yakobo, anamwambia amemshika kwa mkono wake wa kuume, wala mahali pale hatamwacha wala hatampungukia.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Lakini sasa Bwana aliyekuuluku, he Yakobo, yeye aliyekuumba, he Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Mm. Mm. Mm.
Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Mm. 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 Mm.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Mm. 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 Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli na Mwokozi wako.
Amen. Amen. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Sasa anasema ametoa Misri kuwa ukombozi wako na ametoa Kushi na Sheba kwa ajili yako, maana ulikuwa thamani sana machoni mwangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope, maana mimi ni pamoja na wewe.
Nitaleta wazao wako toka mashariki,
Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazini, toa, naye Kushi usizuie.
nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazini, toa, nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Waleteni wana wako kutoka mbali na binti zako kutoka miisho yote ya dunia. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu alipozungumza na Yakobo mtumishi wake, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni wakati Yakobo mahali pale alikuwa na hofu na alikuwa na wasiwasi, kana kwamba Mungu mahali pale amemwacha ama Mungu mahali pale amesahau.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia yeye ni Mungu anayeweka agano lake milele na milele.
Amen.
Kumbuka Yakobo alikuwa ni kizazi cha tatu cha Ibrahimu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana kulikuwa na Ibrahimu, naye Ibrahimu mahali pale akamzaa Isaka, naye Isaka mahali pale akamzaa Yakobo, naye Yakobo mahali pale akamzaa Yusufu.
Ndio. Amen.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Kwa hivyo Ibrahimu mahali pale alikuwa ni kizazi cha tatu cha Ibrahimu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa aliambia Ibrahimu kuanzia yeye mpaka wazao wake na watoto wake na wazao watoto wake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ile agano mahali pale itakuwa ni ya milele na milele, ya kwamba atakuwa ni Mungu wao, atakuwa ni baba yao, hata waachilia na hata wapungukia, ili akapata kuadhirisha baraka zake na amani yake.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati mahali pale unapojipata katika anga ya dhiki ama katika anga ya taabu, katika anga ya kuhangaika na kusumbuka na kuteseka, kumbuka ile agano mahali pale ya Ibrahimu na Mungu.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa. Ya kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu atakuwa ni Mungu wake tangu yeye mpaka kizazi na vizazi.
Amen. Amen.
Na sisi mahali pale tu watoto wa Ibrahimu.
Amen.
Kwa hivyo tumeungania katika ile agano la milele.
Amen. Amen.
Haleluya. Ya kwamba mahali pale Mungu atatuachilia.
Amen.
Mungu mahali pale hatatupungukia.
Amen. Amen.
Mungu mahali pale hatatuficha uso wake.
Amen.
Mungu mahali pale hatatuacha katika mikono ya maadui.
Amen.
Amesema ataenda kutoa Kushi kwa ajili ya Yakobo, ataenda kutumana kwa ajili ya nyumba la Yakobo.
Amen. Amen.
Mungu ataenda kutumana kwa ajili ya nyumba lako siku ya leo, ataenda kutumana kwa ajili ya kazi ya mikono yako.
Ndio. Amen.
Jehova anasema ataenda kutumana kwa ajili ya huduma yako.
Amen.
Anasema usiogope wala usihofu, maanake atakuokoa katika mikono ya maadui.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema siku ya leo mahali pale atakuokoa.
Amen.
Anasema usihofu wala usiogope, usikuwe na wasiwasi mahali pale, usifadhaike moyoni mwako, usianze kusema mahali pale kana kwamba kazi imeisha.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mungu yu utakuwa mmoja na wewe mahali pale akuokoe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameambia Yakobo, pitapo katika maji mengi, yale maji itakungarikisha.
Ndio.
Upitapo katika moto, moto mahali pale utakuchoma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wala mahali pale utakuteketeza wale miale ya moto, hautanusa moshi mahali pale.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake niko pamoja na wewe nikuokoe, niko pamoja na wewe nikuponye, niko pamoja na wewe nikutetee, niko pamoja na wewe mahali pale nikapate kukukomboa.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nikukomboe kwa mikono ya maadui, nikukomboe kwa mikono ya tauni, nikukomboe Kwa mikono ya masikini, nikukomboe kwa mikono mahali pale ya wanyang'anyi, ili nikapate kuhifadhi maisha yako, nikapate kuyajenga maisha yako, nikapate kuyainua maisha yako, na nikapate kwa baraka juu ya nyumba lako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asiye na tena, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Mungu ameambia Yakobo ataenda kutumana mataifa kwa ajili yake.
Amen.
Kuna watu Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kunazo baraka Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Amen.
Anasema usiogope wala usikuwe na wasiwasi.
Amen.
Endelea kujipa moyo na uendelee kusonga na mbele.
Ndio.
Endelea kudumu katika utakatifu wa Bwana. Mungu ameambia Ibrahim, kama utafuata mwongozo wako na ukapata kwenda katika njia zangu.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wewe tembea katika njia za Bwana. Wewe fanya kazi ya Bwana.
Ndio.
Wewe tembea katika utakatifu wa Bwana.
Ndio. Amen.
Naye Bwana mahali pale ataenda kutenda kazi yake katika maisha yako. Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Alimwambia Daudi mahali pale alipokuwa katika shimo ya uharibifu, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Yeremia, katika Yeremia 33 akaambia Yeremia alipojipata katika shimo ya uharibifu ama katika shimo ya utelezi, Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Alikuwa mahali pale amefungwa katika uwanda wa walinzi wawili.
Ndio.
Akaambia Yeremia, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua, wala haikuingia fahamuni mwako.
Yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yeremia mahali pale alikuwa akilia na kuomboleza na kuteseka, maanake hakuwa na mtu mahali pale angemuokoa.
Ndio. Ndio.
Watu walikuwa wamemshtaki mahali pale kwa ajili ya huduma yake. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Vile alivyokuwa akifanya kazi ya Bwana usiku na mchana, watu wakaenda kumhukumu akamshtaki, naye akafungwa na akatupwa katikati ya ulinzi wa watu wawili.
Yes. Ndio. Ndio.
Akiwa mahali pale, neno la Bwana likamlijia likamwambia Yeremia, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua katika maisha yako na katika nyumba lako.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Tena neno la Bwana
Tena neno la Bwana likamlijia Yeremia mara ya pili, hapo angali kuwa amefungwa, akusema, Bwana alitenda jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makuu na magumu usiyoyajua.
mara ya pili hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendea jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake. Asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana likamlijia Yeremia mara ya pili.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mara ya pili. Kwa hivyo akajirudia. Amen.
Amen.
Ikajirudia neno la Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Yeremia.
Amen. Amen.
Maanake alikuwa amefadhaika, alikuwa mahali pale amehangaika.
Yes.
Alikuwa ni nabii wa Mungu lakini alikuwa akiteseka.
Ndio.
Alikuwa mahali pale akisumbuka.
Yes.
Watu mahali pale walikanusha nabii wake.
Ndio.
Watu mahali pale wakapinga nabii wake.
Yes.
Watu mahali pale wakamsengenya. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akawa katika hofu, katika dhiki, wakamstaki katika makuhani.
Ndio. Yes.
Akakamatwa na akafungwa. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Na akarushwa katika shimo ya uharibifu, katikati ya ulinzi ya wana wa watu wawili.
Yes. Amen.
Walinzi mahali pale walikuwa na masilaha.
Ndio.
Asije mahali pale akatoroka. Akiwa mahali pale, neno la Bwana likamlijia Yeremia, likamwambia, niite nami nitakuitika, na nitakuonyesha mambo makuu na makubwa usiyoyajua, wala haikuingia mawazoni mwako.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji siku na mahali pale ukazidi kumuita, ukazidi kumlilia siku na hata mchana, hata wakati mambo ni magumu, hata wakati mahali pale kuna vita, wakati watu mahali pale wamekuacha, wakati watu mahali pale wamekuinukia, wakati watu mahali pale wamekusurutisha, Mungu anasema muite naye atakuitika na atakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua, wala mahali pale haikuingia moyoni mwako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Amen. Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Na useme amen.
Amen.
Mathayo 7:7, ninapomalizia katika ile neno, asante Bwana majeshi, nitamalizia pale kwa utukufu wa Mungu. Na najua Bwana ataenda kutenda jambo jipya katika maisha yako.
Amen.
Ya maana ni kana kwamba amesema ataweka agano lake ya milele kati yako na yeye.
Amen.
Na ile agano mahali pale hakuna uwezo kulivunja.
Amen.
Ya kwamba atakubariki na atakulinda na atakusaidia.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is the agano, the covenant God is putting between you and him.
Amen. Amen.
Ya kwamba mahali pale atakubariki na atakuokoa na atakulinda. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Na ile agano litakuwa ni agano la milele na milele, na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Aha.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu ni Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi wake, anawapa matumaini katika maombi, katika kumtafuta Bwana na katika kumngoja Bwana.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Usije mahali pale ukamtafuta Bwana uone kana kwamba Kusahau au mahali pale amekuachilia.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anasema ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bisheni nanyi mtafunguliwa, nanyi mtafunguliwa.
Tafunguliwa.
Hivyo ndivyo Yesu Kristo anavyowaagiza wanafunzi wake.
Amen.
Nami nakuombea siku ya leo mahali pale usije ukafika mwisho kwa ajili ya kutafuta Bwana.
Amen.
Usije mahali pale kufika mwisho kwa ajili ya kumwomba Jehova.
Amen.
Omba Jehova wakati wa usiku, wakati wa mchana, hata wakati wa jioni.
Amen.
Kila wakati mahali pale kaa katika maombi ya Bwana.
Amen.
Naye Mungu mahali pale atakujibu kwa wakati wake.
Amen.
Mungu mahali pale atakutendea kwa wakati wake.
Amen.
Mungu mahali pale ataanza kuonekana kwako. Na wakati Mungu ataonekana kwako, tukwambia wakati wa siku ya Sunday, mambo yako mahali pale itaanza kubadilika.
Amen. Ndio. Amen.
Maisha yako mahali pale itaanza kubadilika.
Amen.
Kama kulikuwa na kifo, kifo itaanza kuondoka na uzima utaanza kuingia ndani yako.
Ndio.
Kama kulikuwa na maskini, maskini utaanza kuondoka, utajiri utaanza kuingia ndani yako.
Amen. Yes. Ndio.
Kama kulikuwa na laana zitaanza kuondoka na baraka zitaanza kuingia ndani yako.
Yes.
Kama kulikuwa na kufika mwisho ndani yako, hiyo roho ya kufika mwisho itaanza kukuondokea na Mungu anakuachilia mwanzo mpya katika maishani mwako.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Utaanza kutembea bila kuchoka na bila kufika mwisho, ili ukapate kutangaza matendo ya Jehova tangu sasa mpaka mwisho wa dahari.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayetuwaza mema.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tangu sasa mpaka mwisho wa dahari, Mungu anatupenda na Mungu anatuwaza mema.
Amen. Amen.
Mungu anakupenda na Mungu anakuwaza mema.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anakuwaza kukuzidisha baraka zake na kuridhisha utukufu wake.
Amen.
Tangu sasa mpaka mwisho wa dahari.
Ndio.
Anasema agano lake ni ya milele na milele, haitavunjika na haitavunjwa mahali pale, itadumu vizazi na vizazi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nasema hii agano ni ya milele na milele yenye Mungu ameweka kati yetu na sisi siku ya leo, ya kwamba mahali pale amekuwa Mungu wetu, amekuwa baba yetu, na atatuzidisha baraka zake, na ni zile baraka za milele na milele, kizazi na kizazi, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Anasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Usihofu na usiogope.